Umefurahi sasa? Umelizika? Si nilikukataza kwenda kumwambia mama hili swala?
Ulitegemea utaishi humu ndani bila ya kupata msaada mpaka lini? Na unajua fika kuwa mimi siwezi kumsogelea shemeji dada. Yeye anaamini mimi na wewe letu lilikuwa ni moja. Kumbe mimi nilikuwa najaribu tu kuokoa ndoa yako. Na ndio maana sikuwa na chochote kingine cha kuzungumza tofauti na kukushauri tu.
Kwa hiyo msaada uliokuwa unautaka ndo huu? Mm? Kuokoa ndoa yangu ndo huku sasa umeenda kuiokoa. Ukaona huna pa kwenda kuomba msaada zaidi ya kwenda kumueleza mama huu upuuzi, si ndivyo?
Mimi sikuwa na njia nyingine yote tofauti na hiyo.
Moyo, moyo, moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu. Mie samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji.
Umefurahi sasa? Mama amenikataa. Mama amenifukuza kama mbwa. Mama amenifukuza kwenye familia yake kama sio mtoto wake. Ameniambia nikatafute mama mwingine. Ameniambia nikatafute mama mwingine. Kwamba mimi sio binti yake. Huenda nilibadilishiwa akiwa leba. Umeridhika? Nimeondolewa sasa, mimi sio dada yako. Umeridhika kubaki mwenyewe?
Inatosha. Basi inatosha. Masikio yangu ni madogo sana. Siwezi kuhimili maneno makali na mazito ambayo unayazungumza. Ulitaka nifanye nini labda? Ulitaka nifanye nini? Sikuwa na njia nyingine. Niliona mama ndo msaada pekee kwenye hili, na ndio maana nikaamua kwenda kumshirikisha. Nilishindwa kuvumilia kuona dada yangu unateseka, unataabika ndani ya hii nyumba. Sikujua kama yote yangetokea. Yaani haya yote ambayo yanatokea sasa hivi, natamani hata ingekuwa tu ni ndoto. Natamani mtu aje kuniamsha niwe nimetoka usingizini. Natamani niende mbali. Natamani kwenda mbali sana, sehemu ambayo hakuna binadamu yote anaweza kuniona, ili niepukane na hii aibu ya familia.
Inatosha mdogo wangu. Unajua kwamba nakupenda kuliko kitu chochote. Unalijua hilo. Hata mama naamini ni hasira tu. Zikipoa kila kitu kitakaa sawa. Naomba niondoke mdogo wangu. Naomba niende mbali pasipojulikana. Kila kitu kikiwa sawa nitarudi tu. Kila kitu ambacho nakuomba mdogo wangu, usiondoke. Baki hapa hapa kwa ajili mtoto wako. Muda si mrefu anarudi kwa ajili ya likizo. Akija mwambie mama yake nimesafiri. Nampenda sana na nitarudi.
Dada Koku. Sawa. Sawa. Najua kama ukiondoka utakuwa umeondoka kwa ajili yetu. Sasa nisikilize. Nimepata ujasiri. Nimekuwa mwanamke shupavu. Akifika tu shemeji leo, nitamwambia. Nitakuombea msamaha dadangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Lakini tafadhali nakuomba. Utaenda wapi utuache sisi? Usituache sisi, bado ni familia yako. Usiondoke Dakoku. Mimi nitakuombea msamaha kwa shemeji leo. Tafadhali usiondoke dadangu.
Kila kitu ni muda tu. Kila kitu kitakuwa sawa. Niamini mimi nitarudi tu.
Na nguo je?
Nguo ndio thibitisho pekee kwamba mimi nitarudi.
Basi ngoja nikakuchukulie viatu.
Haina haja.
Dakoku.
Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu. Mie samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji. Unipende kwa nini? Nimeinvest umekula mtaji. Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri. Tukiacha watoto kuna moja nafikiri inaniuma sana, Yanachoma. Tatizo moyo ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi.
Dada yako yuko wapi? Nataka nifanye surprise. Leo ni siku nzuri sana ya mimi naye kurudi kama zamani. Yuko wapi? Unacheka mpaka machozi yanakutoka.
Umechelewa.
Kivipi?
Ameondoka. Na mbaya zaidi sijui wapi alipo. Na mimi nipo tu hapa kwa sababu ya mtoto. Amekaribia kurudi kutoka shule, angekosa uangalizi mzuri. Tofauti na hapo usingekuta mtu yoyote humu.
Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu. Mie samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji. Unipende kwa nini? Nimeinvest, umekula mtaji. Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri. Tukiacha watoto, kuna moja nafikiri inaniuma sana, yanachoma. Tatizo moyo ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi. Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo.
Amekosea. Ni kweli amekosea, lakini najihisi hata mimi nimekosea sana, kwa sababu mwanangu nimemwambia maneno makali sana kiasi kwamba mpaka yananirudia.
Mzazi mwenye uchungu na mwanaye kawaida sana kufanya hivyo, lakini mimi sijui alikoenda. Yeye mwenyewe tukaamua kwenda mbali. Lakini jana shemeji alirudi nyumbani akiwa na furaha sana, na tena mkononi alikuwa kashika ua. Hiyo inaonyesha dhahiri kuwa ameamua kumsamehe mke wake tena kwa kishindo, lakini alikuwa amechelewa, hivyo hakuna jinsi, kumuomba tu Mungu.
Nitamtafuta mwanangu. Siwezi kuvumilia kuona mwanangu akiishi maisha ya kutangatanga. Na wahenga walisema mtoto akinyea mkono huwezi kuukata, utausafisha na maisha mengine yataendelea.
Lazima nimtafute mwanangu kokote aliko.
Mama, si unaiona afya yako kwa sasa? Hebu tujitahidi sana kuangalia afya yako kwa muda huu. Hayo mengine tutayafanya kwa wakati wake, lakini sasa hivi hebu pumzika kwanza mama.
He. Ukisikia bahati ya mtende, basi we ni mtu mwenye bahati ya mnazi, kwa sababu wema aliyokufanyia jamaa sio kawaida kabisa. Yaani akukute na mkewe, akupe nauli na chakula. Huyo mganga wako usimwache ndugu yangu.
Hata mimi nashangaa, sio jambo la kawaida kiukweli. Lakini nimwachie tu Mungu.
Hivi kile kidemu chako kiko wapi? Maana katika mademu uliowahi kuwa nao, yule humwachagi. Na humwachagi kwa sababu muda mwingine huwa anakusaidia kulipa kodi. Halmashauri ya tumbo anakusevu. Yuko wapi sasa hivi? Simuoni.
Unamzungumzia Tiku, yule mwanamke mwenye jini mahaba?
Pigia mstari.
Amesafiri, lakini hana muda mrefu atarudi.
Na akirudi utatuliza mshono.
Yaani unaniambia nitatuliza mshono, natuliza mshono vipi? Sasa mimi na mshono?
Sio mshono unaofikiria wewe. Ni mshono wa maana kutulia. Yaani huwa unajua kukituliza.
Unaendelea tena kunitukana. Kwa hiyo mimi nitakituliza ni nini kwa ambacho mimi nitakituliza?
Naona leo hauko sawa. Ngoja mimi niingie kitaa kwanza bwana.
Mama yangu amenikataa. Amenitoa kabisa kwenye familia yake. Eti alibadilishiwa akiwa leba, mimi sio binti yake. Tuachane na hayo yote, mwanangu anakaribia kurudi, likizo imefika. Anafika nyumbani anaambiwa mama yako hayupo. Vipi kama ukimwambia kilichosababisha mimi nikaondoka nyumbani? Huyu mtoto ataniheshimu tena mimi? Mwanangu atanidharau maisha yake yote.
Usifikie huko rafiki yangu. Yaani umefikia sehemu mbaya. Tena umefikia ni pakubwa. Hakuna mtoto ambaye anaweza kumdharau mzazi. Yaani usiwe na mawazo kama hayo hata siku moja. Yule ni mtoto wako na atabaki kuheshimu wewe kama mama. Ambacho tunataka tukifanye sasa hivi ni kuhakikisha tunapambana mpaka unarudi kwenye ile hali yako ya mwanzo. Uwe kama mwanzo. Tuhakikishe tunapambana. Pambana, mrudishe mumeo, mrudishe na mama yako. Kila kitu kirudi kama mwanzo.
Haiwezekani mamangu, haiwezekani. Yaani haiwezi kutokea hata kwenye ndoto, haiwezi kutokea. Mwanaume anisemeshi, yupo kimya tu, alitaka mpaka kuniua. Mwanaume ameweza kumsamehe yule, amempa na nauli. Kwa nini mimi sasa? Natamani hata anipige, anitukane. Sio kwa hii adhabu ambayo anayonipa. Naumia rafiki yangu, naumia, nimechoka.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Kwa sasa utaishi na mimi hapa nyumbani kwangu mpaka pale hasira zao zitakapoisha. Haijalishi sijui kuna shida gani, sijui kuna nini, mimi niko pamoja na wewe. Alafu yule ni mama, ipo siku tu atajikuta anaumia juu yako, kwa sababu uchungu wa mwana haujuai mzazi, na damu nzito kuliko maji. Hata mumeo itafikia kipindi atakuja atakumisi tu na atakutafuta. Wala usiogope. Sawa? Achana na yote.
Kwa kweli ni rafiki yangu, hata mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo, Na ndio maana nikaamua kuondoka, wasijue hata nimeenda wapi.
Waswahili wanasema ukiona watu mawazo yao yanaendana, iwe ni wapenzi, iwe marafiki, iwe ndugu, basi jua hao watu mbeleni wana mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mimi na wewe tutakwenda kuwa bonge ama tajiri, afu hautakuja kuamini.
Nakupenda sana rafiki yangu.
Nakupenda pia. Nakupenda pia. Basi. Basi. Pumzika.
Habari yako?
Salama, sijui kwa upande wako.
Nashukuru niko salama pia.
Naitwa Boss Kabaja, mtu mwenye mitaa yangu. Naweza kukusaidia?
Samahani, naweza kunafahamu?
Kwani huyo jamaa anaonekanaje kimuonekano mpaka awe na moyo wa Yesu kiasi hicho?
Maji ya kunde hivi. Sio mrefu wala sio mfupi. Afu ana sura ya duara. Ana mwanya, yaani ukimwangalia vizuri ni kama wale Waha kutoka Kigoma.
Aha, sawa. Watu wenye sura za duara na mwanya hivi waga na roho nzuri sana.
Mbona Yesu hana sura ya duara? Ana sura ndefu na lakini ana roho nzuri.
Mengine tuyaache bwana, usije ukafanywa maandamano ya kidini. Lakini mtu kupigwa misumari, mijeledi, na baada ya kufa tu mawingu yakatanda, hiyo sio roho nzuri hiyo?
Vipi, mbona unashtuka?
Hapana, simfahamu. Nilikuwa tu nimemfananisha na mtu ninayemfahamu, ila sio yeye. Kwani amefanya nini?
Nimepotezana naye muda mrefu, ni rafiki yangu toka kijijini kwetu huko. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba anapatikana mitaa hii.
Hapana, simfahamu.
Sawa. Sawa. Dada, habari yako?
Salama tu kakaangu,
Samahani dadangu.
usijali.
Nilikuwa namuulizia kijana, unamfahamu? Kama unamfahamu naomba unisaidie namna ya kumpata dadangu.
Hapana, simfahamu. Hata hivyo amefanya nini? Mbona kama unamtafuta kwa unyonge kiasi hicho? Huenda tukafanya jambo kumpata, maana mimi ni mwenyeji.
Sawa. Swala hili sikutaka kumwambia mtu, ila kwako imenitokea. Kijana huyu nimemfumania nyumbani kwangu akiwa na mke wangu kwenye kitanda changu, na chakula pia nikampa. Nikaamua kumsamehe baada ya kugundua kwamba alikuwa hafahamu kama ni mke wa mtu. Nikampa nauli, lakini akaona haitoshi, akaamua kumtorosha mke wangu. Narudi nyumbani nimsamehe mke wangu, nakuta hayupo.
Sasa unataka kuniua?
Hapana dadangu, naomba nisaidie kama unafahamu niweze kumpata ili tuwape fundisho vijana kama hawa.
Sawa sawa, mimi nitakusaidia kumpata.
Mkuu, nimekuja hapa nahitaji kujua maana ya ndoto ambayo nimeiota. Na hisi itakuwa ina maana kubwa sana. Japo Waswahili wanasema ndoto ya mchana haina maana.
Lakini kwa ndoto hii nahisi itakuwa na maana kubwa sana.
Laka moroko moroko masareko magareka. Hiyo ndoto ina maana kubwa sana kwako. Kama ulivyoiona, huyo mtu anakutafuta kwa udi na uvumba. Maana baada ya kukusamehe wewe katika ile fumanizi, mke wake aliondoka. Kwa hiyo anajua wewe ndio umemtorosha mke wake, na akikukamata atatoa ubongo wako.
Yaani mimi hata sijui nina mkosi gani. Sasa angalia ni jinsi gani unaweza ukanisaidia.
Sometimes it is impossible to change the future, but can possible to change the truth to be different.
Sijakuelewa hapo fundi. Maanake mimi shule nilikuwa mtihani.
Ni ngumu sana kubadilisha kesho ya mtu, lakini inawezekana ukweli kubadilisha kuwa tofauti. Unachotakiwa umtafute mke wake na uweze kumshawishi vizuri ili arudi kwa mume wake, na hapo ndipo utapokuwa umeweka maisha yako sehemu salama.
Sasa mimi nitampatia wapi? Hebu nisaidie.
Unachotakiwa umtafute rafiki yake, anaitwa Odo.
Odo. Odo namjua. Odo namjua. Lakini sasa sipajui anapokaa, yani sijui anapoishi sasa. Unanisaidiaje sasa hapo?
Sina cha kukusaidia. Unaweza ukaenda, maana na kazi kidogo ya kuogesha majini wangu.
I see.
Una pesa kuweza kunipa mimi wewe? Hiyo utafanya nauli uende huko ulipotoka, maana sitaki lawama mimi, usije ukatembea kwa miguu. Leke moloko mosolo mokoro moro mokoro mukusaka roko moro moko soko mokoro. Loko mosoko romo koro moko. Ya ya.